Niseme tena maneno haya kwa viongozi na utawala wa nchi yetu ya Tanzania ambao wanapambana sana na mchungaji Mbarikiwa na kushindana na ukweli wa Mungu, kwamba hakuna jambo zuri duniani katika nyakati zetu hizi kuwa na mtu kama Mbarikiwa Mwakipesile. Hakuna jambo la maana sana katika nyakati zetu kuwa na mtu kama hayati Magufuli, akina Makonda na watumishi wengine walio kama hao, kwa sababu kuwa na watu wa namna hiyo akina mchungaji Mbarikiwa ni Mungu anatuthibitishia kwamba ile roho ya akina Elia, akina Yohana Mbatizaji na watumishi wengine kama akina Daudi bado inaweza ikatokea duniani. Ndiyo maana watu kama hawa akina mchungaji Mbarikiwa wanatokea kwa sura ya namna ile ile walivyokuwa akina Yohana Mbatizaji, akina Elia na watumishi wengine ambao tunawasoma kwenye Biblia. Sasa Mungu kuwaachia watu hawa duniani na hasa katika nchi yetu ya Tanzania si jambo jepesi kama viongozi wanavyofikiria na kama wanavyolichukulia, kwa sababu ni aheri nchi yoyote au dunia ikutane na watu wa namna hii, ibanwe na watu wa namna hii, kuliko dunia au nchi ibanwe na mianzi iliyopondeka halafu imekasirika. Nchi za jirani zetu, kwa mfano Kenya. Kenya wamuombe Mungu sana. Tayari wanatoka kwenye hatua ya kutokusikiliza tena sauti za watu kama akina Mbarikiwa. Tayari wanatokea watu ambao sumu ya demokrasia iko kwenye damu na iko kwenye mioyo yao. Jaribu kuwaza katikati ya sauti hizi za akina Mbarikiwa ambazo ni sauti ambazo Roho wa Mungu amesimamia zitoke, lakini wakati huo huo Roho wa Mungu amesimamia zitoke, wanapingwa, wanatafutiwa kila aina ya jambo baya. Anatokea waziri mkuu anakasirikia watu waliochukua mabilioni ya fedha. Maana yake nini? Kama tungelikuwa na kizazi au wananchi wa Kenya, hata kama wanaonekana ni mianzi iliyopondeka, kwa sababu sumu ya demokrasia imeshaingia ndani ya mioyo yao na ndani ya damu yao. Maana yake kitu ambacho kingetokea Tanzania kwa hawa watu ambao wamekamatwa, wameiba mabilioni, na hao ni wa sehemu ndogo ya nchi. Hali halisi inaonyesha kila kona ya nchi ya Tanzania fedha ziko zinaibiwa kwa kiwango cha juu. Wabunge wamekiri hayo, wameshuhudia hayo. Kama Tanzania ingekuwa na watu kama wa Kenya, maana yake nchi ingezizima kwa muda mrefu kiasi ambacho nchi ingefika mahali ikaporomoka. Sasa Mungu hajataka tufike huko, anatutumia watu kama akina Mbarikiwa, kama akina Makonda, kama akina Magufuli, wanapaza sauti, lakini zinatafutwa mbinu za kuangamiza. Kitendo hicho kikiendelea, nchi hii hakuna yeyote atakayekuwa salama. Hakuna mwanajeshi, hakuna askari, hakuna rais, hakuna mbunge atakayekuwa salama. Mtu huyu mchungaji Mbarikiwa ni mfano wa Mikaya nyakati za mfalme wa Yuda na mfalme Yehoshafati, mfalme wa Israeli. Mfano Mbarikiwa ni mfano wa Mikaya kwa sababu nyakati za wafalme hao, mfalme wa Yuda alikuwa na manabii 400. Na kumbuka hawa manabii 400 sio wale waliouawa na Eliya. Hawa walikuwa ni manabii wa Bwana, walikuwa ni manabii wa Mungu aliye hai. Na hawa manabii ni mfano wa hawa manabii tulionao sasa katika madhehebu mbalimbali, manabii na mitume na makanisa mbalimbali yaliyosajiliwa. Lakini asilimia kubwa ya makanisa hayo na manabii hao Nguvu inayofanya kazi ndani yao ni pepo la uongo, na ndiyo maana nikupe mfano ulio hai. Unaona, wakati hayati Magufuli ameingia madarakani, aliingia madarakani akapaza sauti akasema, Watanzania nisaidieni, nchi iko inaliwa, tuko tunazamishwa, tuko tunachezewa, nchi iko inaharibiwa, nisaidieni, niombeeni, nipambane na hawa watu, niko tayari kuyapoteza maisha yangu nikiwa niko naipigania nchi ikombolewe. Katikati ya haya ambayo Magufuli mpaka amelala yuka na pambana nayo, hakuna nabii wala mtume aliyewahi kutabiri mpaka sasa ninapozungumza. Hawa wanaoiba mabilioni ni sehemu ya makanisa yetu, ni sehemu ya mitume na manabii, ni sehemu ya misikitini. Hakuna nabii awezaye kusimama akatabiri akasema naona humu kuna mtu ambaye amechukua fedha ya serikali, fedha ya wananchi, kabla hajaitumia airudishe. Hakuna nabii, ila manabii hao wanakonvinsi watu wasioelewa na kuwavuta kwa miujiza na ishara ambazo msingi wake ni pepo la uongo kama ilivyokuwa ndani ya manabii wale 400. Sasa watu kama akina Mbarikiwa ni watu ambao wamepewa neema ya kusimamia kweli. Ndiyo maana kila kinachotoka katika kinywa cha mtu huyu, mchungaji huyu, nakumbuka alipozungumza na Doto Biteko, nakumbuka alipozungumza na Makonda, linatoka neno limesimamiwa na Roho Mtakatifu. Halafu hilo neno kila anayelisikia anasema tulitamani maneno kama haya yasikie katika nchi yetu ya Tanzania, walau yatikise hali iliyopo ili ikiwezekana ibadilike. Maneno ambayo yamebariki asilimia kubwa ya Watanzania wanaopenda kweli. Unaona, wanatokea watu wananyanyua silaha, wanatangaza tuna silaha za kumwangamiza. Ni kutwanga maji kwenye kinu. Kwa nini? Kila mtu wa Mungu ameshinda kile unachofikia kwamba ungeweza kumfanyia. Ameshinda kifo na uharibifu. Kila mtu wa Mungu ameshinda kifo na uharibifu. Ndiyo maana unaona hayati Magufuli wamefanikiwa kumfikisha hapo walipomfikisha, lakini kitu kilichopo Tanzania sasa, wanajitahidi kutengeneza mambo yaonekane kwamba wana mazuri sasa, lakini yote yanakuwa ovyo, na yanapokuwa ovyo, aliyoyaacha Magufuli yanadumu kuwa kama jiwe likwazalo ndani yao. Ndiyo maana unaona mpaka sasa wabunge wale wabunge waaminifu wanapojaribu kutetea haki wanajenga msingi katika utu wake aliyouacha duniani na katika yale aliyoyakemea ambayo alikemea na kusimamia usahihi wa hali halisi iliyopo. Unajua, shetani hana akili, hata walio upande wake hawana akili. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii, Watanzania wenye akili wanafahamu, hata kama mkijitahidi kufanya chochote, wanaona utofauti wa hali ya Magufuli, ya utawala wa Magufuli na utawala tunaoendelea nao, wanaona utofauti wa hali ya juu. Wanaona Magufuli amelala, yuka anapiga kelele, yuka anasema jamani, hii ni vita, ni vita mbaya sana hii. Halafu saa hizi eti kuwe kimya, hakuna mishahara hewa, hakuna wafanyakazi hewa, kuwe kimya. Hiyo vita nani ameimaliza? Mtu mwenye akili, hiyo vita nani ameimaliza hiyo vita? Halafu kinachotokea ndo hiki hiki ambacho yanakamatwa kwa mabilioni ya fedha yameibiwa na watu wachache. Manabii wapo, makanisa yapo, wachungaji wapo, mitume wapo, ila wako wanang'ang'ania tu hawa watu kwa miujiza ya kuonyesha ili watu wakusanyike wao wengi. Lakini hawa ambao wako wanaizamisha nchi ili kuhakikisha kila mwananchi asiinuke kutoka kwenye umaskini, adumu kuwa maskini zaidi na zaidi, ila wako wanatoa unabii.
Wako wanatabiria watu, wanatabiria watu, ila wao wanataka hela, wanataka sadaka. Hakuna huduma ambayo haihitaji sadaka huko. Wale wanaohujumu nchi wanaenda kule wanabarikiwa. Hakuna nabii anayeweza kusema kwamba naona kuna mtu ameiba mabilioni. Kwa mtu aliyejaliwa neema ya akili ya kweli, hata kubali tatizo liko pale pale na limeongezeka. Kwa hiyo kupambana na watu hawa akina Mbarikiwa ni kutwanga maji kwenye kiu, ni kutwanga maji kwenye kiu, kwa sababu unapambana na mtu ambaye amekwisha kushinda kifo na uharibifu. Kile unachowaza kumtendea amekwisha kukishinda, na ndiyo maana hata shetani mwenyewe hawezi akafurahia kifo cha Magufuli. Hata kama kuna mtu aliyehusika hawezi akafurahia, kwa sababu kila kukicha utu wa Magufuli na mambo aliyoyaacha hapa Tanzania na duniani ni mambo ambayo utake usitake, hata kama kwa mdomo unaweza ukakataa, lakini moyoni utayarejea, utajikwaa kwayo kwamba hakika huyu alikuwa kiongozi, hakika huyu alikuwa sahihi, utayarejea tu. Kwa hiyo kupambana na hawa watu ni kujiangamiza, na huu ni ukweli ambao hakuna uwezaye kupinga, tena ni sumu kwa kila anayeusikiliza. Naamuru iwe hivyo kwa jina la Yesu, naagiza iwe hivyo kwa jina la Yesu. Kila anayeusikiliza huu ujumbe ni sumu kwake. Kwa nini? Ni kweli isiyopingika. Kwa hiyo huwezi ukashindana na watu wa Mungu. Mungu anaruhusu watu wenye namna ya Yohana Mbatizaji, wenye namna ya Eliya, wenye namna ya mizeituni miwili, anawaruhusu duniani, wanatokea katika nchi ya Tanzania. Halafu wewe tu kwa sababu una cheo, unajua cheo tu, hujui kitu kingine, unajua cheo tu, unanyanyuka ili upambane na huyu mtu, huwezi ukawa salama. Kama vile vile Mikaya ambavyo aliposimamia kweli, pamoja na kupigwa makofi kwamba asingetakiwa kutabiri vile, lakini mfalme hakurudi. Nataka niwaambie Watanzania, muwe makini. Hiki ninachowaambia ni kweli. Hizi nabii, hizi huduma zilizopo zinazokwenda kwa kasi, zinazowakusanya watu, asilimia kubwa nguvu inayofanya kazi ni pepo la uongo. Nataka nikuonyeshe jambo. Ukisoma kile kitabu cha Wafalme ile sura ya 22 kifungu cha 11, unaweza ukapata picha. Soma ule mstari wa 11, utapata picha ya kwa nini kuna chumvi, kwa nini kuna maji, kwa nini kuna mafuta ambayo yanapingana na hali halisi ya utendaji kazi wa Mungu. Unaona, ukisoma ule mstari wa 11 unaona nabii mmoja anaitwa Sedekia, kwa nguvu ya pepo la uongo alipata mafunuo ya kutengeneza pembe. Halafu alipotengeneza zile pembe za chuma akaenda mbele ya mfalme akasema, kama Mungu aishivyo, pembe hizi za chuma ni ishara kwamba utaenda utawasukuma Wasiria, utawapiga na kuwarudisha nyuma. Jaribu kuwaza huo ufunuo alioupata, akatengeneza pembe za chuma kuwa ishara. Pengine hata mambo mengine na hata yale maneno yanapotoka yanatoka yakiwa na upako wa roho ile ya uongo, ili mfalme aamini kile ambacho kimenenwa na mtumishi wa Mungu Sedekia, lakini limo pepo la uongo. Nimeshuhudia kuna mtu amepotosha neno. Ukiingia kwenye mtandao, angalia mtu ambaye amehubiri habari ya chumvi, amepotosha neno kabisa la Marko 9:49 linalosema kwamba nanyi mtatiwa chumvi kwa moto. Akahubiri habari ya chumvi kama chumvi na ishara zikatokea, wakati neno amelipotosha. Chumvi inayosema nanyi mtatiwa chumvi kwa moto, inayosema kwa mtu anayesoma Biblia katika zile kanuni tu kuu tatu, Kwa kila anayesoma Biblia katika zile kanuni kuu tatu, yaani usome Biblia historically, usome Biblia context, usome Biblia na grammatically. Kwa mtu anayesoma katika kanuni kuu hizo tatu, neno lile lilikuwa lina maana, mfano wake ni kama huu. Kwa mfano, mchungaji huyu Mbarikiwa, kama atakuwa na ladha yenye kukubalika mbele za Mungu, ni kupitia haya mateso anayoyafanya, anayoyapata kwa sababu ya kusema kweli. Ni mfano wa Magufuli ambaye kama amepata ladha, kama amepata chumvi, kama amepata kukubalika mbele za Mungu, ni kwa sababu ya mateso aliyoyapata kwa sababu ya kupigania haki au kwa sababu ya ukombozi wa Watanzania. Lakini neno linapotoshwa halafu linafanya miujiza. Kwa nini? Ni kibibilia. Sedekia kwa sababu ya pepo la uongo alipata ufunuo wa kutengeneza nini? Pembe, akaenda kwa mfalme. Kama ambavyo kwa pepo la uongo mitume na manabii hawa wanapata ufunuo wa kuzalisha vitu. Kuna chumvi, kuna vitambaa, kuna vitu fulani, halafu vinatumika katika kanuni iliyo kinyume na Biblia. Ndio maana Yesu hakuponya kila kipofu kwa mate, hakuponya kila mtu kwa kumgusa. Kwa nini? Ulikuwa ni ufunuo kwa wakati huo, kwa mtu fulani aliyekusudiwa. Sio kila mtu aliponywa kwa sababu ameguswa pindo. Kulikuwa na namna mbalimbali za ufunuo kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya mtu fulani. Sio kwamba kila mate sasa yalifanya kazi ya kumponya kila mtu. Kwa hiyo hii ndiyo siri ya mambo yanayoendelea, na watawala wanapotazama mambo hayo, na wao ni sehemu ya hayo makanisa, ni sehemu ya hiyo au manabii wengine wamefika wakasifu, wanaona nchi iko salama, tumeiba mabilioni, tumeenda kwa manabii, tumepongeza, tumepongezwa, tumeombewa, wakati hata mabilioni tuliyoiba hayajatabiriwa, hayajafunuliwa pale. Watu kama hawa akina Mbarikiwa tutawasikilizaje? Akina Mbarikiwa ni kwa sababu wameapa kama Mikaya alivyoapa akasema, kile Mungu atakachonipa ndicho atakachokisema. Haya yamekuwa. Liko jambo kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Liko jambo kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Watu kama hawa, Mchungaji Mbarikiwa, akina Makonda, akina Magufuli, hawapiti Tanzania bure kwa jina la Yesu. Makusudi ya Mungu yapate kutimia. Na kama alivyokwisha kutabiri, siku za hawa zinahesabika. Namshukuru Mungu kwa sababu ni kweli, ni kweli na habadiliki katika wote wanaoisimamia kweli yake. Na nikutie moyo mchungaji, hautakufa na neno lako utalishuhudia, utamtukuza Mungu katika nafasi nyingine kwa ajili ya neno uliolisimamia. Na imekuwa hivyo, imekuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Amen.
Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Uzima Media TV. Asante.